Kiko koko kiko kiko koko kiko koko. Mjuzi mjuzi yeye kiko kiko koko kiko. Ulaya najua yeye kiko kiko koko kiko. Sheria najua yeye kiko kiko koko kiko. Oh. Kiko kiko koko kiko anapenda kutopanga eh. Bwana kiko koko anapenda kutopanga nganga. Mjini hana nyumba eh. Bwana kiko koko atakuzuga amejenga. Bwana mmoja anapenda misifa, huyo kiko koko akikutia kamba utajuta. Ni mjuaji wa vingi Bwana kiko koko, sishangae akakwambia hata mapenzi kayaunda yeye kiko koko. Anajulikana kama Keko Koko, tajiri wa keko au Kiko Macheda kokoroko. Mjuzi mjuzi yeye kiko kiko koko kiko. Ulaya najua yeye kiko kiko koko kiko. Sheria najua yeye kiko kiko koko kiko. Oh. Kiko kiko koko kiko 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 koko kiko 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 koko kiko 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 koko kiko. Oh, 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 oh. Tajiri tajiri wa keko Kiko Macheda kokoroko.
Kuna vitu vingine usiongee mbele ya mwenyewe mpaka aje kusikia.
So hivyo mume wangu, mimi nimechoka. Eh? Yule mtu umemwokota, umjui ndugu yake, umjui ndani yake, yani umemleta tu humu ndani. Mfano kaja kutufia humu ndani na kuaje?
Sasa usipige hesabu ya mtu kufa.
Eh? Sio hivyo mume wangu.
Anayejua swala la kufa ni Israeli, wewe ni binadamu tu.
Hapana bwana mume wangu, mimi nimechoka. Nimechoka.
Okay, ngoja sikiliza. Yule pale alipo mwenyewe umemwona hali yake. Ngoja basi ajisikie vizuri kidogo, apate vinguvu nguvu. Tukae naye, tuzungumze naye, tujue mustakabali wake na tujue tatizo lake ni nini. Lakini ukisema tu umechoka umechoka, hujajua mtu ana tatizo gani, hujajua mtu kapatwa na nini, ile hali yake mwenyewe umeiona ile.
Bwana mume wangu, mimi sitaki huyo mtu akae nyumbani kwangu, aondoke, simtaki. Nimechoka.
Nishakusikia basi. Nyamaza basi, atasikia mwenyewe. Ngoja.
Mwache asikie, nimechoka, simtaki.
Subiri basi apate.
Na hivyo akimaliza kufua aondoke, simtaki nyumbani kwangu, simtaki.
Jamani mkeo, mbona kwa hivi jamani?
Nimechoka.
Sawa, najua umechoka. Subiri basi, kuwa mvumilivu.
Mimi mwenyewe nishapachoka vile vile. Mimi simaindishi hata nini yani. Simaindi hata nini?
Baba.
Simaindishi.
Sawa, nimekuelewa baba.
Nyie vipi?
Nimekuelewa.
Yaani nyinyi mke na mume eti mnatoka ndani mnakaa nje hapa mnakuja mnanijadili mimi. Hamna vyumba vya ziada mkajadilia ndani kwenye chumba cha ziada.
Nikuomba, sikiliza basi, sikiliza basi. Huyu ni mke wangu. Wewe ni mgeni wangu mimi. Acha mimi ni summarize. Nipo katikati na summarize. Na base upande wako na base hapa ninajenga.
Sitaki bwana.
Kama wangu si umwache aondoke.
Hii vipi bwana? Wewe vipi bwana? Kwani mimi nikiwa hapa napunguza nini? Au naongeza nini?
Au punguzi kitu.
Punguza sasa nini inakuwaje?
Ndio maana nikasema ngoja nilimalize huku basi. Nani hebu please.
Nyinyi hamjui rekodi yangu mimi. Hamjui historia yangu, hamjui chimbuko langu, hamjui nilipotoka, hamjui ninapokwenda. Hamjui chochote, hamna idea yoyote.
Ni kweli.
Simaindishi hata nini yani.
Sawa, ni kweli.
Mimi simaindishi michongo hiyo hapo.
Sawa.
Sasa kwa taarifa yenu mimi ni tajiri.
We. Ni nani?
Mimi ni tajiri.
We.
Umeona? Ujue unaona hizo haraka haraka zako. Usitaki kumfanyia mtu baya kabla hujamjua undani wake.
Sasa mimi kwa sijui mume wangu.
Tuendelee baba. Tuendelee baba.
Mimi ni tajiri.
Ndio.
Kama mshasikia Keko Fenicha, Keko Machungwa, ni mimi.
Kiko nishaisikia. Hii ndio wewe.
Mume wangu kumbe ndio huyo.
Hii.
Wewe ambao unanibidua bidua wewe.
Umeona eh? Matajiri wafupi eh?
Ndio tulivyo wewe. Hatuna mbwembwe, haina shana hapa.
Ndio. Mnaonekanaga. Ndio maana nikipita hapa naona mama kabati sijui mani, kumbe ndio wewe.
Ndo mimi.
Bwana.
Ukiniona hata uwezi ukadhania.
Auzani.
Haina shobo, haina shanapa. Ukitaka upinzani hapa unatoka kapa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ndo tulivyo sisi matajiri.
Mnaonekana.
Sasa basi, hayo masala mnayotaka kuyaleta kwangu, Mimi si ya maandishi. Mwambie mkeo, masala sijacha, nasi mtaki, nye. Mimi natakwa huko ninapotoka midamu mwai mwai.
Huyu ni mgeni. Sasa unataka umtake huyu sasa.
Yameisha basi mume wangu.
Oh, mwambie mkeo anitake huyo.
Ndio naambia umtake huyu sasa.
Sawa.
Sasa tuna baadaye tena mimi nimeondoka, sikutake, sikutake, sikutake. Ah! Huyu ni tajiri, umtake huyu.
Basi basi mume wangu basi.
Ndio nakwambia asipokutaka niambie.
Afu sikilize nikwambie kitu mwana.
Ndio, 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 ndio.
Unajua mimi sio kwamba eti wakati nakuja hapa ndio nilitaka nikae hapa.
Ndio tajiri.
Mimi sijataka.
Ndio. Ndio bwana.
Wasi nilikuomba msaada. Nilikwambia niokote. Si umeniokota mwenyewe kwa hiari yako, kwa upendo wako.
Mwenye ndio, ndio baba.
Sasa masimango ina huu.
Ina huu ndio namuuliza, ina huu. Ina huu kumjadili mtu wa watu eti baba mgeni. Ina huu.
Au sio?
Ndio.
Oa, sikiliza. Sasa kama ulishaisikia hiyo KEKO Fenicha, mimi ndo mimi sasa.
Ndio.
Ila kule walivyozoea kuniita kule wananiitaga Kiko Macheda. Lakini jina langu ambalo linapatikana katika kitambulisho changu cha NIDA, kitambulisho changu cha kupigia kura, kitambulisho changu cha benki, jina ambalo linapatikana katika cheti changu cha kuzaliwa, mimi ninaitwa Kiko Koko.
Nani?
Kiko Koko au unaweza ukaniita Koko Loko.
Kwa Kiswahili kisukuna ndio vikokoko.
Kiboko hiyo.
Kikokoko. Yeah.
Ndio mimi sasa.
Okay.
Sasa basi, kazi ninayotaka kuwapa, aidha mnitafutie nyumba nikapange nyumba nzima, nataka nipange nyumba nzima nsibanwe, choo kiwe umo umo ndani, nilipe nikahamie huko, kwa sababu mimi huu mji nimeupenda, umetulia, nataka kuja kufanya miradi yangu, nije kuingia midhabuni na kila kitu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Nimependa sana huu mji jinsi ulivyotulia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nataka niishi huko. Kwa hiyo kama mtaonana na madalali wanitafutie nyumba, sawa, au nyingine njia ambayo nawapa ni ya kuishi na mimi humu, mnipe chumba kimoja nipange, sio mnipe bure, nipange kwa pesa zangu, lakini nilipe pesa nyingi kuliko wapangaji wengine.
Chumba kipo mume wangu, kipo ndani.
Limepita. Limepita hilo.
Kipo?
Kipo.
Limepita. Limepita.
Mkisafisha mtoe matandabui, mtoe kila kitu, mfagie, mpige deki, mweke marumaru, mweke gypsum, symbol, alafu mimi nikiingia humo pangae.
Tena baba, chagua chumba chochote unachotaka wewe.
Au kama vipi mimi niondoke tu nikatafute sehemu nyingine.
Jamani bwana Kikokoko.
Usiondoke baba, usiondoke.
Fenicha.
Chumba kipo.
Chagua chumba chochote unachotaka wewe. Chagua kipi? Tuame sisi kule.
Mmenikubali eh?
Sawa, tuame kile. Au tubomoe hapa tuweke sebule hapa, tuweke sebule yako hapa.
Labda mume wangu tufanye nini?
Nani, jambo moja sasa, jambo moja.
Ndio, ndio.
Kilichonileta ndani nimetafuta kiko yangu sijaiona.
Unajua?
Afu wewe ndio ulioniokota wewe.
Ipoje?
Wewe utakuwa unajua ilipo. Wewe ndio umeniokota wewe.
Iangalie mume
Wewe si umeleta shobo za kuniokota mimi.
Hii, oh, sorry.
Hiyo simu wewe, bwege nini?
Nilisahau. Hii hapa.
Hiyo hii hapa hii.
Hii hapa, hii hapa.
Kumbe ulikuwa na wewe.
Nayo nikasijui tu. Nayo. Tena usiende kimuyemuye tena bwana Kikokoko.
Wewe unavutaga hii?
Aka! Hata siku moja nisiwe mnafiki.
Hii bwana, ukiwa unavuta hii kama hujaizoea unasikia kama gari moshi linasukumizwa na nani hivi, linachochewa na makaa ya mawe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Uwe makini.
Si aje huyu?
Aje wapi?
Kusafisha au bado?
Mimi nishachagua chumba.
Ah, basi baba.
Acha shobo sasa wewe.
Au nje mie. We kwa huru chagua yoyote hapa.
Hiki hapa cha mwanzo.
Cha mwanzo. We chagua yoyote.
wangu.
Ndio.
Mimi mwenzio nina jambo.
Jambo gani sasa?
Nina jambo. Wewe si uliniambia utaniletea yule mwalimu wa kunifundisha fundisha mimi taarabu?
Ndio.
Sasa yule mwalimu mpaka leo mume wangu hujamleta kutokana na hela.
Ndio.
Na Mwenyezi Mungu kaleta neema zake. Tumepata mpangaji. Mpangaji yule Kikokoko. Tajiri ana hela. Kwa nini sasa usimwambie tuge hela mimi unipeleke hata shule nikaanzishe muziki mume wangu? Au unaonaje hilo jambo?
Unajua nini mke wangu? Unajua vitu vingine kuwa na subira. Yule bwana ni tajiri, ana hela. Palipo mbona hata kodi mwenyewe kasemaje kodi? Nitatoa. Kwa tusimharakishe sana. Yaani tumpe subira. Mimi na imani kupitia yule bwana, wewe utafika mbali. Yule bwana hela anazo na ndoto zako mke wangu zinakwenda kutimia. Lakini wewe usiwe na haraka haraka. Wewe tulia, jipe pozi. Unajua matajiri hawataki usumbufu. Tajiri ukimsumbua tu unakuwa umemkorofisha. Na tajiri hela yake anatoa kwa wakati, kwa mikakati. Ndoto zako mke wangu zinaenda kutimia. Yaani utakuwa kama yule Khadija Kopa, Nasma Hamisi, Mwanaidi Kidogo, sijui Mwana Awali, sijui Fatuma Mcharuko, sijui Sara Abdallah. Yaani utakuwa kama wale. Yaani wewe usiwe na wasiwasi, yule hela anazo yule bosi, yule tajiri.
Hapana. Hapana.
Sasa la pressure bwana. Mwache tu aje aniambie, kwa sababu hiki ni kipaji. Sijui unanielewa? Hiki ni kipaji bwana.
Ndio, ndio. Ndio.
Na vipaji vinatakiwa vipewe kipaumbele katika swala zima la kuvipushi ili vionekane na watu wengine.
Ni watu wavijue.
Watu wavijue.
Kweli kweli kweli.
Sijui umenielewa vizuri.
Nimekuelewa tajiri.
Sasa kama shemeji yangu hapa ana kipaji cha kuimba tena.
Anaimba huyu. Yaani kama anaimba hapa baba unaweza kusema redio iko ndani. Anaimba huyu. Lakini ndo bado hajui mpaka afundishwe.
Kwa maadam nipo hai, hilo swala mimi nitalipush, litafika mbali zaidi.
Ndio. Sawa sawa.
Msichokijua mimi napenda sana mziki.
Ndio.
Napenda sana mziki kuliko chochote. Kwa hiyo nitalisapoti hili swala na atakuwa mwanamuziki mkubwa tu. Atafikia ile level ambayo ipo katika ndoto yake.
Sawa sawa.
Hauoti. Hiki ni kitu ambacho ninaahidi na nitakitimiza. Lakini labda nataka kujua huu uwanja wenu unaishia wapi?
Baba eneo. Umeona nyumba hii? Unaenda mpaka kule. Umeona huyu? Huu uwanja ni wetu, tumemkodisha tu. Anajenga, tukitaka wenyewe uwanja wetu anabomoa nyumba hii.
Unajua nimesema hivyo kwa sababu nataka kujenga hall.
Ndio.
Nijenge hapa kwa sababu ya shemeji yangu aweze kufanya mazoezi ya muziki, kutepetesha koo, vocal lift.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mmenielewa sijui?
Ndio.
Unanielewa? Katika muziki unajua kuna kitu kinaitwa tone variation, ups and down, vocal lift, kupanda na kushuka kwa sauti.
Ndio.
Hivyo ni vitu ambavyo anatakiwa vizingatie shemeji yangu kama mwanamuziki. Shughuli nitakayokupa wewe, nitataka unitafutie matray ya mayai.
Ah.
Ehe.
Kumbe matrei mayai? Ya nini sasa?
Yale matray ya mayai tutayabandika kwenye kuta hivi, yanakuwa kama bulletproof kwa ajili ya kuzuia sauti zisiende mbali wakati anaimba.
Hilo limepita.
Hilo limepita eh?
Limepita. Na hiyo kazi nitaifanya muda wote ukihitaji wewe.
Oh. Sawa sawa. Kingine huyu itabidi nimtafutie mwalimu professional wa muziki. Professional kabisa, na sio kutoka hapa. Lazima atoke nje ya nchi. Kuna jamaa yangu mmoja yuko Ujerumani Magharibi anaitwa Alexander Zikla.
Ndio.
Kama ushakuona wale wanavaa vigloves wanakuaga na vijiti fulani wanaelekeza.
Ah, wale.
Au ile sasa, ile usifikiri ni kitu rahisi anachokifanya.
Ah.
Kile ukifanya ovyo ovyo kimagumashi magumashi kama wewe hujui, unajitovuga pua.
Ah.
Kile lazima uwe umesomea. Kwa hiyo yule bwana mimi nitamleta kwa gharama zangu. Haina shida, kwa sababu na support muziki na nataka wenye vipaji waende mbali.
Ndio. Sawa.
Sawa.
Yaani mume wangu nitafurahi, nitakuwa kama Dija Kopa vile yani.
We huyu mimi sitaki awe kama Dija Kopa sasa.
Kumbe wewe nani?
Wewe kwenye sanaa unatumia jina gani?
Jina ana.
Ana, basi aitwe Analipa.
Bwana nashukuru bwana. Unajua bwana, katika maisha Mungu bwana ndo mpangaji.
Ndio.
Unajua siku ya kwanza mimi nakuona yani sikutegemea. Kumbe Mungu ananiambia huyo huyo ndo anafaa, huyo huyo ndo anafaa, lakini leo ndo umekuja kuwa muokozi wa mke wangu. Unaenda kutimiza ndoto za mke wangu.
Yes.
Wow, baba.
Ila we haumo, we haumo.
Tajiri. Ha?
Yaani wewe majukumu yako ni tofauti kidogo.
Ha.
Wewe utakuwa na kutuma labda kamfuatie maji ya kunywa, kafate kitu fulani.
Ha. Ha.
Mara nyingi sana nitakuwa naye hata katika matamasha makubwa huwezi ukaenda wewe.
Ah, mnakuwa wawili.
Ehe, kwa sababu mimi ndo nitakuwa nasimama kama meneja.
Aha.
Wewe tutakuwa tunakupa taarifa labda naweza nikakwambia fuatilia gauni fulani kwa ajili ya huyu anatakiwa akaonekane katika red carpet.
Ah.
Nayo mume wangu itakuwa nzuri hiyo,
Wewe haumo.
Nitakuwa mimi nitakuwa designer.
sio mbaya. Sio mbaya.
Wewe designer. Yani kishandu.
Ah. Ah, nitakuwa kitufe sasa.
Designer kishandu.
Yeah.
Unakuwa unafuatilia fuatilia vitu vingine.
Ndio, ndio.
Yeah. So, naomba ujiandae na hilo shemeji yangu. Na kuhusu swala la sijui utatoka vipi, hilo lifute tena. Wewe ni star.
Yaani mimi nashukuru sana shemeji yangu, yaani nashukuru.
We ni star.
Yaani nashukuru mume wangu kama Mungu kamleta Kikokoko.
Yaani Mungu ndo anajua.
Yaani
Huyu ni star.
Tena zaidi ya nyota.
Yeah, lakini unajua star haiwezi kawa star kama star itapelea. Star mwenzie mawingu. Wewe utakuwa mawingu. Naona kama umejisikia unyonge kidogo. Wewe ndo mawingu baba.
Sawa. Sawa bwana tajiri.
Ila mimi ndo sayari yenyewe.
Ah, limepita hilo.
Basi natoka kidogo.
Sawa.
Nikirudi nafikiri itabidi tukae huko, itabidi nikadesign na mikataba kabisa, nikija tusaini tu.
Limepita hilo.
Sawa?
Sawa shemeji, sawa shemeji. Yaani asante sana.
Haya. Haya.
Nashukuru sana, nashukuru shemeji yangu, nashukuru.
Haya.
Na
Haya.
Asante shemeji.
Ah, bwana we haumo.
mimi busu.
Kiko koko kiko kiko koko.
Kikokoko mjuzi mjuzi yeye Kiko Kiko koko Kiko Ulaya anajua yeye Kiko Kiko koko Kiko sheria anajua yeye Kiko Kiko koko Kiko oh. Kiko Kiko koko Kiko anapenda kutopanga yeye. Bwana Kiko koko anapenda kutopanga.